Huyu mama ambaye amekutwa na mkasa huu ni of course ni mtu mzima, anaitwa Berta Shugha Mkasiwa ambaye ana miaka 69. Shughuli zake ni mkulima, lakini sometimes huwa anafanya shughuli za uchimbaji wa madini kidogo pamoja na umri wake. Kwa hiyo alikutwa na mkasa huu ambao ulifanywa na bwana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Lazaro Adamson Mataulo, ambaye nadhani tukio hili kutokea kunatokana na, kwa haraka haraka inaonekana kuna dalili zote za changamoto ya afya ya akili. Katika hali ya kawaida asingeweza kufanya hivyo kwa sababu yeye anaishi kwenye kibanda kwenye eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kilimo, na pembeni yake kulikuwa na kibanda ambacho kinamilikiwa na mtu mwingine kwa ajili ya ulinzi wa mazao msimu wa kilimo unapofika. Kwa hiyo kilichotokea, huyu bibi yeye huwa anaenda wanaita kusakanya, yani kutafuta madini kwenye sehemu ya mto. Akipata chochote basi anaenda kwenye crushers huko, anaenda kusaga yale mawe, anapata chochote. Lakini hii nyumba ya pili ambayo nimeitaja huwa kwa kipindi hiki huwa inatumika kwa ajili ya kupika labda chakula cha mchana kwa watu wote ambao wanaenda kutafuta madini kwenye hilo eneo na kula na kuendelea tena na hiyo kazi. Inaonekana juzi kuamkia jana huyu bibi alichelewa. Na huyu bwana, hii nyumba zilipo ni kama hatua 10, 15 kutoka nyumba moja kwenda nyingine. Huyu bwana inaonekana aliingia na panga, yule bibi akiwa ndani, alimkata mara mbili kwa maana ya kichwani. Na baada ya kukamilisha hilo zoezi akaanza, ni kama wewe unajua umewahi kuchinja kuku alafu vile vipande unavyogawanya gawanya, na yeye ndo alichofanya. Kwa najua kipindi muda huu sio mzuri sana. Kwa hiyo alifanya hivyo, na baada ya kukamilisha hilo akaanza kubanika zile nyama, kuzibanika kwenye moto. Kwa hiyo sasa baadhi ya watu ambao wanatumia ile nyumba ya pili kwa ajili ya shughuli za mapishi wanapoenda kutafuta madini eneo la karibu na mto, wakaona kuna damu ziko kwenye ile nyumba. Walipojaribu kuingia ndani wakakuta damu ni nyingi zaidi. In fact aliyegundua ni mwenye nyumba mwenyewe, sasa mwenye hicho kibanda ambacho huwa kinatumika kwa ajili ya mapishi ya wachimba madini kwa mchana. Kwa akaita watu, of course ni kama kilomita 1 kutoka makazi ya watu wengine, kwamba jamani, nyumbani kwangu kuna tukio sio la kawaida. Kwa hiyo watu wakaja, baada ya kuingia ndani na kukagua, wakaanza kufuatilia na kuona zile damu zinaishia kwenye kibanda cha yule mtu sasa ambaye ndo mtuhumiwa. Kwa hiyo walipojaribu kumgongea atoke nje, alitoka na panga. Wakahisi hapa kuna shida. Na baadaye wakamuuliza humu ndani kuna nini? Akasema mimi humu ndani nilikuwa na kambuzi kangu, kwa hiyo nilikuwa na kula mishikaki. Lakini walipombana zaidi ndio akatoka na kiroba sasa ambacho kilikuwa na baadhi ya viungo ambavyo vilikuwa vimebaki. Kwa hiyo wakamuwahi, wakamfunga kamba, na baada ya kumfunga kamba sasa ikabidi polisi wafike na wakampeleka kituoni. Kwa mimi nilipofika kituoni asubuhi baada ya kutoka kanisani around saa 3:30, nilipojaribu kumuuliza ni kama haonekani kama ana tatizo, lakini kiuhalisia muonekano wake ni dhahiri ana mental issue, naweza kusema hivi. Kwa hiyo tukafanya upekuzi zaidi kwenye nyumba ile ambayo mauaji yametokea na hii nyumba yake, tukagundua vitu vingi zaidi kwenye kile kibanda, ikiwemo na mabaki mengine ambayo yalibaki ndani, na nikatoa maelekezo sasa, kwanza hivi viungo vyote tuvichukue tukaviweka kwenye hifadhi, tukapeleka mochwari. Na nikaagiza visizikwe kwanza, kwa sababu mtoto wa marehemu mmoja alikuwepo. Niliagiza visizikwe kwanza mpaka hebu tukamuoji vizuri yule mtu, viungo vingine viko wapi, kwa sababu kuanzia eneo la kiwiliwili kuja mpaka usawa wa shingo, yani kuanzia tumbo, mbavu na nini na kila kitu havikuwepo. Tukasema hapana, hawezi kuwa amekula vyote hivi ndani ya masaa machache. Kwa hiyo waliporudi kumhoji, wakamhoji, na leo sasa nikapata majibu kwamba ni kweli kuna vingine ambavyo alikuwa ameshavibanika, alivihifadhi kwenye choo ambacho hakitumiki. Kwa hiyo kilikuwa kimeshajifukia kwa kiasi fulani, lakini hakijabomolewa. Kwa hiyo alichimba akafukia ndani. Lakini ajabu ni kwamba alipoambiwa avifukue atoe, huwezi kuamini, alianza kufukua na akaanza kula hapo hapo. Hayuko sawa. Kwa hiyo hilo ndio tukio ambalo kwa kweli huwa nasikia, lakini limetokea kwenye wilaya yangu.
Na ni tukio la pili, ila hili kwa ukubwa sasa na zaidi kwa ukubwa, kwa sababu sio tukio la kawaida na limetokea kwenye maeneo ambayo ni makao makuu ya wilaya. Lakini all in all naona issue ya afya ya akili kwa kweli bado ni changamoto hasa hasa